Oh, sisi tunaenda. Oh, we are unsubscribing. Oh. Naangalia tu nacheka tu. Nacheka tu. Yaani anasema hivyo akidhani napata salary hapo sasa hapa na nimeitegemea. Yaki wengine wanakuwa na roho mbaya. Hey. Hey. Yaani kusema Fred achangiwe linasababisha mambo mengi kama hii. Kusema tu Fred achangiwe linasababisha haya yote. Sasa unadhani YouTube mtu anakufa na acha hapa akaunti yake. Hata KK mwenyewe si alikufa akaacha YouTube channel yake. Ama Kanumba yule Mtanzania yule na act movies za Tanzania alikufa akaacha YouTube channel yake. Kanumba mwenyewe. Lucky Dube akakufa akaacha YouTube channel yake. Unajua Lucky Dube? Van Damme. Unajua Van Damme yule ana act movies? Bruce Lee. Hao ni watu ambao walikufa wakaacha YouTube channel yao na CD sita yote. Sasa swali, ukikuja hapo ananitishia tunataka kuwa unsubscribe. Mimi nitabaki na wale nitabaki nao ndio hao. Wale nitabaki nao mimi ukitoka hivi na nitajua ukitoka nitajua na mimi pia nakublock hivyo. Tunaenda hivyo hivyo hivyo. Kwa sababu unajua hii dunia, unajua si vizuri sana kubeg binadamu ambaye anakojoa kama wewe bwana. Sio vizuri kumbeg sana. Yaani mtu anaenda anaamini hadi kitu ambayo ni urongo. Ati mimi nimemislead Sina Dave's fans. Mimi nimemislead. Muda imagine very the most dangerous part of it. Imagine ana believe hivyo. Na mimi naongeanga hapa video zote, hakuna mahali nimeshatumia Dave message. Video zote zangu naongeanga hapa. Na yeye anasema ana unsubscribe na hajaona mahali nimesema should not contribute to Sina Dave. Sasa wewe unasema hivyo nimekumislead. Did I call you? Did I have your number? Mimi hapa Mafina Dave's fans niko na namba wangapi? Kama watu tano tu. Tano. Hata tano ni wengi. Sio tano. Ni nne. Sijui nne. Sasa wewe hapo hizo kwa hivyo video zangu nimetoa. Umeona mali nimekumislead usitoe pesa. Usicontribute. Mimi na ana hapa leo ya kwamba hakuna mali nitazoea kuombaomba. Hii naye ni z. Hii naye sitaweza. Kama uko na bifu na channel yangu, just do what you think is very right. Just unsubscribe, then end tulie hivi. Usaona umbwa ambayo imenyeshewa na maji na mvua. Yaani sasa ujikunje hivi. Ndio utajua kumbe subscribe watu ya CBC watu. Subscribe cannot make someone to be satisfied. Yaani mtu ana believe hadi kitu mtu anaongea uongo, so long as Dave ameongea, hiyo ni ukweli tayari. Mimi sitakubali. I will not allow that. Lose don't beg. Mimi at we are unsubscribing. Kwa sababu Simeon amesema YouTube inalipa. Wewe hata huna akili ukisema una unsubscribe. Ni kama akili yako imeoza. Huwezi sema hivyo. Huwezi kubali na kitu ambayo haiko. You can't say something which is not there. Hata wewe sasa ukifungua YouTube channel yako sasa hii itakulipa. Siwezi kudanganya. Hiyo tunakuwa tuna mislead watu. Niseme YouTube hailipi. Hailipi kabisa, hailipi. Na bado tumeliwasha moto.
Utaona mwenye atawin ni nani. Kila mtu ako na Mungu yake pia. Mimi najua I'm a truthful man and sina beef na mtu. I'm very straightforward na sitaki mtu aingililie acheze na jina langu. Yule alikuwa anasema is going to unsubscribe. Yes. I don't have a problem with that, okay? Kwa sababu you are unsubscribing, you are blind. That's why you are unsubscribing. You are unsubscribing blindly without knowing kwa nini I'm going to unsubscribe. Usiona mwenye anafanya vitu blindly kama Bravo. Bravo unajua anafanya vitu, ajui hizi vitu zitakuja kumramba baadaye. Mtu kama Charles. Charles ametumwa pale kwa Senior Dave Studio, ametumwa. Mtu anaona tu ametumwa, ametumwa, ametumwa live. Mtu ametumwa. Hata wewe umeona ametumwa. Alafu anakuja kujifanya, oh, sijui nimekuja kuomba msamaha. Charles ametumwa. Sasa mtu pia bado atasema I'm misleading Senior Dave's fan nikisema Charles ametumwa. Hata wewe umesema unaona venye Charles ametumwa kwa Bravo. Charles ametumwa na Bravo. Saa hii we need to focus on Fred. Na ndio maana nilisema Fred, ukipona, kama Mungu amekusaidia upone, fanya kazi yako, achana mambo mengi. By the way, hii dunia kila mtu ako na wafuasi wake. Na mtu hata kama analidiwa blindly anaenda tibu, anatoka kama kondoo, hata kama anaingia kwa si maoni. Unajua kila mtu ako na ubaya yake na uzuri wake. Hakuna mtu ambaye anakuwa 100% perfect. Hata ukuwe pastor, ukuwe nani, ukuwe mtu gani gani, lazima ukuwe na ubaya yako. Na ubaya yako one day one time itaonekana tu. And it may turn bad on your side. Yeah. It may end bad. Chunga sana. Don't judge a book by its cover. Hakuna mahali I mislead the fans and the fact remain YouTube pays. Kama wewe ni fan wa Dave hapo bado uamini kitu nakwambia, ati unakasirika kwa sababu Dave ame explain kule. Alikuja tu na beef ingine, ako tu na jealousy, alikuja na beef. Hiyo ni jealousy na beef na wivu ndio alikuja nayo. Pray for this year Fred instead of kuja na beef. Ulikuja tu na beef ingine kwa sababu unaona kama utakosa hizo pesa unachangiwa. Na mimi nitasimama na hiyo. Ulikuja tu na hiyo beef. Huyu Simeon huyu atazuia pesa siingie kwa line yangu. Hii hatutakubali. But hiyo imeisha. Hiyo imeisha hivyo. It has gone like that. Hakuna mambo mengi. Let's focus. Let's focus of now we can help Fred. Alafu kitu imenibo zaidi. Mimi nilisema hiyo ile pesa sitatuma ile kiwango kwa sababu ile mama alipiga simu akachafua roho yangu. Nikasema that money I will deduct that money, I will separate that money. I will deduct it. Nitatuma half. Sasa mimi nifanye kazi the whole mwezi, Nihangaike mambo mengi, alafu nichukue pesa zangu zote nitume. Ndio nikuwe mtu mzuri. Ndio sasa nikituma hiyo ndio mfurahie, musi unsubscribe. Hey. Kumbe hizi vitu watu walikuwa wanasema kitambo ndio siku hizi naziona reality. Watu walikuwa wanaongea lakini siku hizi naziona reality. Unajua kuishi kulamba mtako ya mtu ni mbaya sana. Nirambe matako yako ili usi unsubscribe, nilambe. Don't unsubscribe. Ah, nilambe eh. Please, please don't unsubscribe. Sasa ndio nikuwe mtu mzuri sana. Hiyo si maisha kama hiyo iliisha kitambo. Saa hii you find it, you take it the way it is. Kama mbaya, take it. Kama ni nzuri, take it. Lakini kuramba mtu, you are kneeling down for a human being. Ah, hii hapana bwana. Unapewa fitina na vitu ambazo za urongo, alafu wewe pia unaamini ni ukweli. Unajua watu wangu watakangu ukweli. Si nilikwambia Riggy G alitolewa kwa sababu alikuwa anasema ukweli. Sasa ndio huu unaona hapa. Kumbe hii kitu ni real. Mimi nimekasirika. Kila mtu ako na shida zake. Eh. Na kila mtu atabeba shida zake. Unajua unaweza fikiria unaharibia mtu na yako ndio ile itaisha vibaya sana. Na soon